Unajua mwanadamu anaheshimika kwa faida alizopata juu ya anachokifanya, na pia mwanadamu hudharaulika kutokana na ile hasara ambayo anaweza akapata sawa na kitu alichokifanya. Mimi Biblia, maombi, Biblia na ibada ambazo nafanya zimenisaidia sana kuacha tabia za hovyo na kufanya vitu vya hovyo. Yaani mimi ndo Biblia iliponisaidia hapo. Imenisaidia sana kuacha vitu vya hovyo, kuacha kufanya vitu vya hovyo, kuishi kwenye uhovyo. Imenisaidia sana kufanya kile au kutafuta kufanya kile ninachotakiwa kukifanya. Biblia ndo imenisaidia sana na ibada, Biblia imenisaidia sana kufanya kile ambacho natakiwa kifanya. Hata kama sikifanyi kwa 100%, lakini imenisaidia sana kutafuta kufanya kile ambacho natakiwa kifanya. Kuna kijana fulani akawa amenifuata inbox kwamba yeye ni mwanafunzi sio wa Biblia, sio wa nini na nini. Akasema nipo ni mwanafunzi wa chuo cha Biblia. Nikasema vipi na vipi? Akasema je, unapenda kusoma? Nikasema hapana, kwa kweli mimi sina mpango wa kusoma Biblia kwa sababu ila mimi nina mpango wa kuishi Biblia. Yaani hiyo Biblia ambayo wewe unaenda kuisomea, mimi nina mpango wa kuishi. Na unasema utaishije Biblia, utakuwaje kama watu wa Biblia? Mimi ninachojua, ndo maana nafanya ibada, ndo maana nafanya maombi. Nafanya ibada karibu kila siku. Na siku za Jumapili kufanya ibada karibu siku nzima ndo nafanya. Nafanya ili nielewe ninachotakiwa kifanya. Nielewe ninachotakiwa kifanya na nifanye ninachotakiwa kifanya na nisikifanye kamwe kile nisichotakiwa kifanya. Yaani kwamba kama kwa maombi na ibada naomba, nafanya ibada, lengo kubwa nipate nguvu na uwezo na neema ambavyo vitapelekea nifanye vizuri kwenye maeneo yote. Na kwa kweli kuna kipande ambayo Biblia hiyo na ibada vimenisaidia sana kufanya hivyo na kuishi mambo. Yaani Biblia na ibada zimenisaidia kuacha mambo na vitu vya hovyo. Kufanya, yani kuacha vitu, yani imenisaidia sana kufanya, kuacha kufanya vitu vya hovyo hovyo visivyo na maana, visivyozalisha faida, imenisaidia sana. Je, wewe uliyosoma Biblia imekusaidia nini? Uliyesomea Biblia, uliye na elimu ya Biblia imekusaidia kufanya nini? Imekusaidia kufanya nini? Na umefanya nini mpaka leo? Na unaendelea kufanya nini? Na unaona nini mbele yako? Imekusaidia kufanya nini? Ila mimi Biblia imenisaidia kuacha kufanya vitu vya hovyo, vitu vibaya, vitu ambavyo mimi mwenyewe nisingependa nifanyiwe na yeyote yule. Je, wewe Biblia imekusaidia nini? Mimi imenisaidia kuacha kufanya vitu vya hovyo na kufanya vizuri. Yaani kuacha ubaya na kufanya wema. Mimi nachojua mjumuisho wa Biblia yote ni mtu kuacha ubaya au kuacha vitu vibaya, kuacha kufanya vibaya na kuanza kufanya vizuri. Mimi ndio ninachojua ni mjumuisho wa Biblia yote kwamba acha ubaya, tenda wema. Ndio maana maandiko maeneo mbalimbali yamesema, yameongea hivyo kwamba jifunzeni kwenye Isaya ile 1 ule mstari wa 17 anasema jifunzeni kutenda mema. Mimi ninachojua kwamba sasa, kwa nini amesema jifunzeni kutenda mema? Anasema jifunzeni kutenda mema maana yake nyie sio wema. Ndo mjumuisho wa Biblia. Wewe uliyesoma Biblia imekusaidia nini?